Na mtazamaji, taarifa ambazo zinagonga dawati letu la habari sasa hivi ni kwamba muungano wa Azimio hatimaye umeweza kuzungumza na kutoa ujumbe huu baada ya kiongozi wao maarufu Wycliffe Oparanya kuweza kukamatwa muda mchache ulioweza kupita, kufuatia madai kwamba aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alizuiliwa na polisi baada ya maandamano dhidi ya serikali Jumatano iliyopita. Muungano wa upinzani wa Azimio umemaliza ukimya wake mnamo Alhamisi Julai tarehe 13. Azimio la Umoja alidai kuwa Wycliffe Oparanya aliyekuwa gavana wa Kakamega alikuwa amezuiliwa na maafisa wa polisi. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa alikashifu kuzuiliwa huko kuhusiana na maandamano dhidi ya serikali yaliyotikisa taifa mnamo Julai tarehe 12 wakati wa kikao na wanahabari katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga. Nikinukuu maneno yake, mbunge wa Mavoko Patrick Makau ni mmoja wa wale wanaozuiliwa na polisi, na tunapozungumza tumegundua kuwa Oparanya ametiwa gerezani. Tunataka mashtaka yote dhidi ya wawili hawa yafutwe mara moja bila masharti kwa kushiriki katika shughuli inayoandaliwa kikatiba. Kulingana na Wamalwa, Wamalwa alikashifu polisi kwa kuzuiliwa kiholela na kuongeza kuwa awamu nyingine ya maandamano itaweza kufanyika lazima Julai tarehe 19. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akiahidi kuwa atawaandama waliohusika na maandamano hayo ambayo iliua zaidi ya watu 9 na kusababisha uharibifu wa mali yenye thamani ya mamilioni ya shilingi. Taarifa hiyo ambayo iliweza kusambazwa kumradhi na kenyans.co.ke nikinukuu ilisema Oparanya arrested, Azimio announces. Kwa taarifa zaidi ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa kama hizi zaidi.